Promover TV, a home of testimonies.
Tunaendelea na mafundisho. Haya ni mafundisho kwa ajili ya watu wote. Haya ni mafundisho kwa ajili ya watu wote, sio kwa ajili ya dini, ni kwa ajili ya watu wote. Tunajifunza ni vipi uzazi wa mpango unakuwa chukizo machoni pa Mungu. Mimi nimekuwa ni mwalimu wa kufundisha uzazi wa mpango na nimefundisha mahala kadhaa, na mimi mwenyewe nimekuwa nikitumia uzazi wa mpango, lakini sikuwa na ufahamu wa kutambua kwamba hiki ninachokifanya ilikuwa ni chukizo machoni pa Bwana, mpaka pale ambapo Mungu au Roho Mtakatifu alinifunulia haya na kunielekeza, ndipo nikajua kumbe nilikuwa nikikosea pasipo kujua. Na kwa kupitia hiki ambacho nakwenda kukisema sasa, upo umuhimu mkubwa sana. Kama bado hujajazwa na Roho Mtakatifu, kwa kweli bado haujapata mwalimu. Mafundisho ambayo utayapata tu kwa wahubiri bila kuwa na Roho Mtakatifu bado itakuwa ni hasara kwako. Nataka nisisitize, pamoja na kuwa nazungumzia uzazi wa mpango, ni muhimu kuwa na Roho Mtakatifu. Zipo faida nyingi kwa mtu ambaye anakuwa amejazwa na Roho Mtakatifu. Miongoni mwa faida hiyo ni pamoja na kwamba Roho Mtakatifu ni mwalimu. Roho Mtakatifu ni mwalimu, atakufundisha hata yale ambayo mchungaji wako, nabii wako, sijui mtume wako, bado kuna vingine hawezi kukufikia kukufundisha, lakini Roho Mtakatifu atakufundisha. Ninasema hivi kwa sababu na mimi sikuwa najua, ni mpaka pale Roho Mtakatifu alivyoanza kunielekeza na kunifunulia haya. Na tena kwanza sikuwa najua kama kwenye Biblia kuna mistari ambayo inaweza ikamuongoza mtu hata akaweza kujua kwa habari ya uzazi wa mpango. Lakini ni nini hiki kinakuja mbele yetu? Ni neema tu ya Mungu ambayo imekuja juu yangu kuweza kuyajua haya, lakini ni neema ambayo inakuja kwako wewe ambaye unanitazama, ambaye unasikiliza, ili kwamba usije ukaingia kwenye makosa haya. Na kama utajikuta umetumbukia kwenye shida hizi tayari, unatakiwa tu kurekebisha au unatakiwa tu kutubu ili ubaki salama. Uzazi wa mpango, siko na nia ya kufundisha sasa kwamba uzazi wa mpango ni nini ni nini. Hapana, nataka nizungumzie ni jinsi gani tunaweza tukapata hasara ya nafsi yetu ya ndani. Tunapoendelea kuishi katika dunia hii, sio kila kitu kinachokuja kwa sisi ambao tunafikiria siku moja tutakwenda mbinguni tunatakiwa kukifanya. Sio kila kitu. Sisi ni wana wa Mungu, lazima utambue hilo. Sio kila kinachokuja duniani ni cha kufanya. Vipo vitu vinatengenezwa mkakati kutoka kuzimu na vinakuja hapa duniani, ni mpango mkakati ili watu waweze kuangamia pasipo wao kujua. Nataka niseme ni pamoja na hili, vitu hivi tumevipokea pasipo kujua na tumejikuta tu tumetumbukia na kuanza kuvifanya, lakini kumbe ni chukizo machoni pa Mungu. Ni chukizo machoni pa Mungu. Kisoma Mwanzo inasema zaeni mkaongezeke. Neno la Mungu linasema huo ndio mpango wa Mungu. Na tukumbuke mwili huu, miili yetu hii aliyeitengeneza ni Mungu. Nilisema mwanzoni kwamba vipo vitu vingi ambavyo vinaingia hapa duniani. Sasa leo sitazungumzia vingine. Kwa leo nitazungumzia tu ya jinsi ambavyo uzazi wa mpango ni chukizo machoni pa Mungu. Unatenda kazi kinyume na mpango Wa Mungu. Tumesoma neno la Mungu pale katika kitabu cha Mwanzo 20. Nikasema hiki ni kitabu ambacho ni cha amri za Mungu ambazo walipewa wana wa Israeli kupitia mtumishi wa Mungu Musa. Ile mstari wa 13 inasema usiue. Ninapozungumzia juu ya kuua, hili ni swala ambalo hata mpagani asiye na dini anaelewa kabisa kuua sio sahihi. Neno la Mungu linatuambia. Hebu na tuangalie hapa kwenye picha. Tutakwenda kuiangalia hii picha. Ninaileta mbele zako kwa sababu ya kumwakilisha Mungu. Mungu ndiye aliyeumba mwanadamu na kila kinachofanyika ndani ya mfumo wa binadamu ni Mungu amekiweka. Nami Mungu aliniita ili kuweza kusema kwa niaba yake. Na hiki ambacho ninakwenda kukifanya hapa, ninakwenda kusema kwa niaba ya ufalme wa Mungu na wala sio vinginevyo. Kiangalia, huu ni mfuko wa uzazi, unaweza kuona. Wale ambao wamesoma masomo ya biolojia haitawasumbua sana. Hii ni sehemu ambayo mtoto anakaa anapokuwa, mimba inapokulia. Lakini unaona hii hapa ni ovary, nimejaribu kuweka hizi. Hii ni sehemu ambayo yale mayai ya kike yanatengenezwa hapa. Yakishakomaa yanatoka hapa na kuja huku, ambapo baadaye kupitia mbegu za kiume zinazopita hapa, baadaye zinakutana na zitakuja kukaa hapa ili mtoto sasa aanze maisha ya kukua. Kwa hiyo sasa kuna dawa ambazo unatumia. Zile dawa unapozitumia zinafanya mayai hapa yasikomae. Mayai hayawezi kukomaa. Sasa kama mayai hayawezi kukomaa, hebu labda nijaribu kutumia mfano. Ukichukua mbegu ya mahindi halafu ukaiwekea dawa ili kwamba isikomae na kisha ikaweza kuzaa. Hivi niulize mtangazaji wangu, ile umeiua au hujaiua?
Imekufa hiyo, imeua.
Unakuwa umeua. Unachukua mbegu halafu unaifanya isizae, unakuwa umefanyaje? Unakuwa umeiua. Sasa hiki ndicho ambacho kinafanyika hapa. Ina maana hata kama ikija kukutana huku na mbegu ya kiume haiwezi kuingia kwa sababu hii mbegu haijakomaa. Wakati ninatafakari sana juu ya hiki kitendo, nikakumbuka nyakati za Elisha. Elisha nyakati zile wale wana wa Israeli wakamlalamikia kwamba hii nchi inazaa mapooza. Kama ilikuwa ni kitu kizuri wasingeenda kumtafuta. Hii inapatikana katika kitabu cha Wafalme kule. Ukisoma Wafalme wa Pili 2:19 kama nitakuwa sijakosea. Ukisoma utaona jinsi gani wale wana wa Israeli walimwendea Elisha kwa sababu ile nchi ilikuwa inazaa mapooza, mpaka akalazimika kuchukua chumvi na kuweka kwenye chanzo cha maji ili waweze kupata mazao yanayokomaa. Sasa hebu tuendelee tena. Hii hapa kuna dawa nyingine ambazo nilisema kwamba hii ni sehemu ambayo mimba inatakiwa kukulia ndani, lakini zile dawa hazifanyi mimba kutokutunga. Mimba inaweza kutunga, lakini ikisha kutunga inakosa sehemu ya kukaa. Ikishakosa sehemu ya kukaa, ina maana mwisho wa siku itafanya nini? Itaporomoka. Na kuna dawa nyingine ambazo zinafanya haya maeneo ambayo mimba ingeweza kukulia, yani inafanya mazingira haya yanakuwa not conducive for implantation. Ina maana implantation haiwezi kutake place, na kwa sababu sasa huu ukuta umeshawekewa mazingira ambayo Hauwezi kulea mimba, unaporomoka. Nikuulize hivi, ikiporomoka hapa unakuwa umefanyaje?
Umeua maana imeharibika tayari.
Unakuwa umefanyaje?
Umeua.
Unakuwa tena umefanya nini? Umeua. Kwa kile ambacho kinaendelea ndani ya mfumo wa mwanadamu, kinachoendelea hapa, unaweza na wewe ukanisaidia kufikiria ni maelfu ya wanawake wangapi wanatumia uzazi wa mpango. Na kwa taswira hiyo unaweza pia na wewe ukajiuliza ni watu wangapi wameuawa kwa sababu hii. Kwa maisha haya tunayoishi sasa hivi, yani tutaona ni sawa kabisa. Tunaweza tukaona ni sawa kabisa tunachokifanya, tunapanga uzazi, tunaweza kuwatunza watoto vizuri, tunaweza kubajeti, tunaweza kuwasomesha na kadhalika na kadhalika. Kwa maisha haya ya mwilini unaweza ukasema ni sawa. Tungekuwa tunakaa duniani hapa milele, unaweza ukasema ni sawa, lakini yako maisha baada ya maisha haya. Mwanadamu anapoondoka katika dunia hii, yako maisha mengine ambayo ni ya milele na milele. Kama utakuwa umenifuatilia, kuna sehemu nimezungumza kweli mbingu ipo na kweli Mungu yupo. Kwa hiyo baada ya maisha haya yako maisha mengine ambayo yanaweza yakamgharimu mtu pasipo kujua. Nimesema ni vizuri kuwa na Roho Mtakatifu. Hata mpagani ukimwambia kwa habari ya kuua, anaelewa kuua ni vibaya. Hata mtu asiye na dini anaelewa ukimwambia kuua ni vibaya, hata kama hajui mbingu ipo, hajui jehanamu ipo, hajui. Lakini ukizungumzia habari ya kuua, anaelewa kabisa kwamba hiki kitu sio sawa sawa. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo Mungu amenifunulia na kunielekeza ni kwa ajili ya ulimwengu. Na tena natamani ingekuwa inawezekana siku moja ujumbe huu uwe translated kwa Kiingereza, ili hata na wale wengine wasiojua Kiswahili waweze kuelewa hiki kitu. Anayeamua kukubali kuacha anaweza kuacha, asiyetaka naye anaweza kufanya aonavyo, lakini ukweli unabaki ni pale pale. Hiki kitu ni chukizo machoni pa Mungu. Wako na watumishi wengine ambao walielezwa juu ya ujumbe huu, lakini hawakuwa na uwezo wa kuongea kiundani zaidi juu ya hili, ni jinsi gani inakuwa chukizo machoni pa Bwana. Tumesoma ile Mwanzo, mmeona yule ndugu alikuwa akimwaga mbegu nje. Na hii ni miongoni mwa njia za uzazi wa mpango. Sitaki kusema zote, ninachodhamiria ni kukuelekeza ni jinsi gani ambavyo ni chukizo machoni pa Bwana. Tumesoma hiyo Mwanzo, tunamuona Onani alikuwa akimwaga mbegu chini. Kwa hiyo unapomwaga mbegu chini au unapofanya kinyume na kile Mungu ambacho alipanga, yani pale tayari unafanya makosa mbele za Mungu au unafanya chukizo machoni pa Bwana. Unaweza ukapokea. Huu ndio uhalisia, ndio uhalisia. Narudia tena kusema sio kila kitu kinachokuja duniani sisi tunapaswa kufanya. Kama unafikiria siku moja utakwenda mbinguni, narudia, kama unafikiria siku moja utakwenda mbinguni, ni aheri ukayapokea haya. Pale ambapo umekosea, basi uweze kurekebisha ili usije ukaingia kwenye makosa haya. Mungu akubariki sana. Ninaamini mmenielewa, nimetumia lugha sahihi nyepesi inayoeleweka. Lengo ni ujumbe ukufikie kabla ya unyakuo haujafika, maana ukifika hautakuwa na nafasi tena. Naye mwanadamu amepewa kufa ni mara moja. Kile unachokiona kwamba mayai yanatengenezwa hapa ili yaweze kukomaa ni kwa sababu iko pumzi ya Mungu inatenda kazi ndani ya binadamu. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura ya 2, utakuta kwamba Mungu wakati anamtengeneza mwanadamu akachukua udongo, lakini akapulizia pumzi yake ndani, Ya kile alichokitengeneza aliweka pumzi yake. Ile pumzi yake ndiyo inayotenda kazi na ndiyo inayoweza kutengeneza na hata haya mayai. Ile pumzi yake ndiyo yenye uwezo wa hata kuruhusu ile mbegu iweze kuingia na kuunganika. Ni kwa sababu ya ile pumzi ya Mungu. Mungu akisema aiondoe pumzi ndani ya mwanadamu, haya mayai hayana kazi tena. Hata yule anayesema anaweza akaseme aingize mbegu hataweza, kwa sababu ile pumzi ya Mungu haitakuwa imetoka. Na ile pumzi ya Mungu ndiyo uhai wenyewe. Kwa hiyo ukiharibu, ina maana unafanya kinyume na mapenzi ya Mungu. Amen.
Promover TV, a home of testimonies.